Wazazi wasio na uwezo mkubwa wa kifedha ambao pia hutegemea elimu ya bure katika shule za umma ndio walioathirika zaidi katika mgomo wa walimu ambao leo umeingia siku yake ya pili. Francis Mtalaki alitembelea mtaa wa mabanda wa Mathare na kukutana na Caroline Wamboi, mama wa watoto wawili ambao sasa wanashinda mtaani badala ya kuwa shuleni.
Ni siku ya pili ya mgomo wa walimu na mtaani Mathare ilikuwa ni wakati mwingine wa watoto hawa ambao wanapaswa kuwa darasani kuonekana kote kote wakicheza.
Siko.
Mtaani tunakumbana na Jane Wambui akiwa katika pilkapilka zake za siku. Kila siku asubuhi huwatayarisha wanawe kuelekea shuleni kabla ya kuanza kuwatafutia riziki.
Kuamka naamkanga kitu saa 10:30 nikikuja mahali hapa kwa sababu ya heka heka. Unajua mama naye ni kitu ya maana katika nyumba. Kuamka asubuhi kutreat watoto wetu ili wakienda shuleni.
Ni katika kibanda hiki ambapo kila mteja anapofika humpa matumaini ya kuwa ataweza kulipa karo ya wanawe wawili ambao wanasoma katika shule ya msingi.
Ni matumbo gani?
Na tabasamu yake ya kila siku imekatizwa na mgomo wa walimu.
Nasikia uchungu kwa sababu kama mtoto wangu haendi shuleni, unamwona ndio huyo. Anashinda huku kama ameparara. Unaona kama saa anashinda huku akiparara, ananikasirisha. Juu hata nikimwambia time ende aoge, haezi enda kuoga. Ananisumbua akili kabisa.
Anasema wanawe kuendelea kukaa nyumbani imekuwa ni changamoto kuu.
Ukitarajia utaona mtoto wako umuoni mpaka jioni, sasa huwezi jua pali ako. But akiwa shuleni utajua vizuri alienda shuleni atarudi jioni atakupata.
Ombi lake kwa serikali ni kusikizwa kwa matakwa ya walimu ili mwafaka upatikane.
Hiyo ya serikali yetu ni walimu tu ndio wamewafunza. Sasa kenye ningetaka vizuri waongezewe mshahara ili watoto wetu, ili hata sisi tupungukiwe na uzito ya watoto kukua nyumbani.
Kilio cha Jane bila shaka ni mojawapo ya vilio vya wazazi wengi wenye watoto wao wanaosoma katika shule za umma humu nchini, na licha ya mbio wanazopiga kuyaondokea maisha ya uchochole kwa kuwajengea watoto wao msingi. Migomo kama hii bila shaka itawaregesha nyuma wanafunzi ambao hadi sasa hawajaanza mhula wao wa kwanza.